Wenyewe mi nimefika pale nikawa nimechoka hiyo jioni, nikawa nimefika ile barabara station pale, nilifikiria mbali sana, niliwaza mbali, nikasema mpaka nikawa nimekaa pale nalia, nikasema nikiangalia hivi wazazi wangu hawaeleweki, nikiangalia mwelekeo wote sioni, nikasema Mungu nisaidie. Nikaa pale nimefikiria yani kitu ambacho ni kigumu, asingekuwa Mungu yani basi siku yani sijui maisha yangu yangekuwa wapi. Nadhani hata ndugu zangu wasingeokota hata mwili wangu, lakini Mungu ni mwaminifu. Nimekaa pale nikawa nafikiria neno gumu sana na ndani ya nafsi yangu. Nikawa nasema kwa nini? Kwa nini iwe hivi kwangu tu? Kwa nini itokee hivi? Basi nikawa nimefikiria kwamba mwanangu nimweke tu, basi atakuja asaidiwe hata na watu wa Historia Mwema, yaani watakuja wamsaidie. Basi nikawa nimemweka pale, nikasema hivi, mi bora tu nimweke hapa mwanangu, hata kama atakayemwokota ataenda kuishi naye vizuri. Haya. Nikasema mimi nikawa nimefikiria kwamba nikachukue sumu ninywe basi, lakini mwanangu wa mtu yoyote atamwokota. Basi kweli nataka kufanya kile kitendo. Mungu ni wa ajabu na Mungu yupo. Basi nilitaka kumfanya hivyo kwamba nimlete mwanangu, mimi niende nikachukua ile dawa ninywe pale pale. Mungu vile vile ni mwema na Mungu ni yupo. Yani basi pale pale nilikuwa yani nimesimama, lakini nilijikuta kwanza nikaisikia sauti ikiniambia kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo nami nitawapumzisha. Nikawa mtu kama vile mtu niliyezamishwa na kuinuka, yani nilizamishwa ghafla nikawa nimeinuka. Nikasema ni kitu gani che? Pale pale mimi nilikuwa ni Muislamu. Pale pale picha ikanijia. Kuna siku nimeenda pale hospitali ya naniria, hospitali ile ya Ipuli pale. Kuna siku niliendaga nikakuta pale wameandika hilo neno na Yesu amemweka pale. Ile picha ikanijia, nikasema Mungu wangu ni nani? Ni Yesu. Nikawa nasema pale tena nataka kurudia kwamba nifanye hivyo. Nikasikia sauti ikiniambia hapana, usifanye hivyo, Mungu yupo pamoja nawe. Kaka, ule ugonjwa niliokuwa nao ukawa umeisha. Yani nilipata nguvu, amani ndani ya moyo wangu. Niliokuwa nafikiria yote kakangu yaliisha. Niliokuwa nafikiria yote yaliisha. Ni ugonjwa nilikuwa naumwa wote hapa hapo ulipona. Yani mawazo yakabadilika, Mungu nikapata nguvu. Yani nilipata nguvu, yani sikuwahi kupata toka nizaliwe. Amani ikajaa ndani ya moyo wangu, yote nilikuwa nawaza.
Okay, jikaze uweze kutoa ushuhuda mzuri. Jikaze kaze hivyo hivyo.
Yote niliokuwa nawaza yakaisha pale pale. Nilipata nguvu na furaha ya ajabu ndani ya moyo wangu. Nikasema Mungu asante kwa kuwa Mungu yupo pamoja nami. Mungu naomba unisaidie. Nikawa nimepata nguvu. Nikawa nimepata pale niliposikia hapana usifanye hivyo, Mungu yupo pamoja nami. Nilikuwa nimepata yani pale pale, yani nikawa nimepata yani nguvu ya ajabu. Yani nikawa nimepata nguvu ya ajabu, amani tele, yani furaha. Yani nilikuwa na uchungu mawazo, lakini pale pale iliponitokea ile sauti ya mara ya kwanza kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo nami nitawapumzisha. Hapa hapo na ile sauti nilivyotaka kama vile moyo wangu kugoma, lakini ya pili niliposikia kwamba hapana usifanye hivyo, Mungu yupo pamoja nami, nikasema Mungu yupo pamoja nami, afu yani yale mawazo yote yakaisha. Basi nilikuwa nilimchukua mwanangu, nikawa nimeenda pale stesheni, nikawa nimekaa pale, nimekaa, moyo ukaniambia hapana, nisiende nisikae hapa stesheni, ngoja niende wapi? Stendi. Kule stendi, maana makanisa nilikuwa sijui. Kule stendi nitatafuta kanisa lolote niende. Kweli mimi nikaondoka pale stesheni, nikaenda mpaka stendi mpya, nikawa nimekaa pale, nimekaa. Basi usiku kafika, roho inaniambia hapana, tamka tu asubuhi mimi niende kanisa lolote. Tamka asubuhi niende. Kweli nimelala usiku, nimelala usiku mpaka asubuhi. Nilikuwa nikilala hivyo usiku, usiku sauti za ajabu zinanijia. Yaani naugua usiku, miguu yani inakufa ganzi, miguu inawaka moto, utafikiri mtu kabisa kachochea moto, mikono, kila kitu, basi elewe. Lakini siku yenyewe nililala na amani. Nilivyolala na amani, mawazo yote nikaona kama vile hapa kuchi, roho inanisukuma hapana. Kweli asubuhi yake mimi na mwanangu, nikambeba mwanangu, nikaenda sijui barabara gani ile kama ya stendi, ikawa naenda tu hivi, nikaifuata ile barabara.
Hii ni kwa mujibu wa kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28 Soma kuanzia hapo hadi 30, unaona kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo dadangu, endelea kuwatia moyo. Pengine kuna mtu ambaye anakusikiliza muda huu ana changamoto kama hiyo.
Amina. Basi nikawa nimeamka asubuhi, roho ikaniambia hapana, nenda tukutafuta kanisa. Nikaifuata barabara moja, yani kule kanisa nikawa naenda lile kanisa la kule Makokora, nikakuta amefunga. Nikanyosha tu kanisa moja, nikalikuta kule chini imeandikwa Ufufuo. Nikaenda. Nikafika pale, ilikuwa siku ya Jumamosi, nikamkuta asubuhi mchungaji alikuwa anafungua lile kanisa. Nikamkuta yule mchungaji alivyoniona, alishangaa, alisikitika sana. Kwa sababu nilikuwa ni tofauti. Yaani tofauti na hawa wanadamu. Yaani nilivyokuwa ni tofauti kabisa. Mweu si mweu. Yaani nilikuwa tu yani ndio hivyo. Basi nimefika pale, mtumishi akaniangalia, akasikitika, akaniambia, dada, vipi? Mbona asubuhi tu hii kuna nini? Nikaanza kumuelezea kwa sababu nilikuwa yani, cha kwanza nilimwambia hivi, baba naomba unisaidie. Kwa kweli hiyo ndo kauli yangu, nilimwambia naomba unisaidie. Akaniambia nikusaidie, nikamwambia baba, yani hapa tumelala lakini tumelala bila kula. Naomba unisaidie hata 1000 tukanywe nini? Chai. Akaniambia hamna shida. Akatoa 1000 akawa amenisaidia. Nikawa nimemwambia baba naomba unisaidie na maombi, naomba unisaidie. Akaniambia mwanangu, kweli unahitaji maombi, lakini saa hizi naomba uje kesho, njoo kesho asubuhi Jumapili hapa tuna ibada. Kweli mimi nikawa nimerudi tena stendi, akawa amenipa yule baba nakumbuka 1000. Nikawa nimerudi stendi, nikawa nimekaa pale. Kesho yake kweli Jumapili asubuhi nikawa nimeenda wapi? Nimeenda kanisani. Nikaikuta ibada imeanza. Basi nilivyoikuta ibada imeanza, mtumishi akanikaribisha ibadani. Basi alivyonikaribisha ibadani, ibada ilivyoanza, mtumishi ile alivyomaliza ndo akaniita, jamani huyu dada anahitaji maombi, naomba tumuombee. Basi pale watumishi wa Mungu wakaanza kuniombea. Walianza kuniombea kaka. Naikumbuka ile siku nilikuwa nimepiga mbele ya madhabahu ya Mungu magoti. Naikumbuka ile siku walivyokuwa wananiombea, kuna